Watu wetu, hii uhuru ambayo tuko nayo watu walipigania kabisa. Wazee walipigana wakakufa, kamwaga damu. Hata kuleta katiba ya pili, katiba ya hii ya 2010, watu walikufa kweli kweli. Hata kuleta multipartyism, kukubali tu mtu ongee, hata ukosoe serikali. Before 1992 maneno haikukuwa. Lakini kwa sasa kuna viongozi ambao wanaambia wengine wasiongee. Juzi tulikuwa kule Narok, Uhuru akapiga simu na akaongea na watu wa Narok. Na akasema yeye ni rais mstaafu, lakini chama chake ni cha Jubilee. Lakini baada ya kuongea hivyo, viongozi wote wamesema Uhuru anaongea kwa sababu gani? Wanapiga vita kabisa, amefanya makosa. Mpaka wanasema ati sisi tukiongea, ati wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wala wanakamua ng'ombe, analipa pia sisi. Ati ndio tuongee lazima tupewe pesa na Uhuru. Uhuru is a retired president. Na ako na freedom of speech. Na ako na his own political views. Ukienda kula America, Barack Obama aliretire kitambo sana. Lakini hakuna mtu ambaye ako more active in American politics kushinda Barack Obama. Na hakuna mtu anamuuliza, anaongea mambo ya Democratic Party. Mbona hawa watu wanakuwa na wasiwasi wakati Uhuru anaongea? Na hata Ruto anaenda kuretire akikuwa mchanga sana. Labda hata kuwa amefika miaka 60, tutamkataza kuongea. Tutaambia Ruto, maana mwaka kesho ataanguka kura 2032. 2032 akitaka awamu yake ya pili ataongea siasa ama ataongea siasa? Katiba inakubali akuwe na two terms, ndio? Hii yake hii ya uninterrupted, itakuwa interrupted kidogo. Haiwezi jaa, hakuna formula kujaza hiyo. Lakini 2032 kama anapigana na Natembeya, mimi nitakubali aongee, atafute kura kabisa. Hatutamwambia wewe umestaafu usiongee. Hiyo ni primitivity. Na watu kama kina Wetangula hawa ambao wamekaa kwa KANU miaka yote hawajui freedom of speech ni nini. Wakati watu wanapigania uhuru, huyu Wetangula huyu alikuwa wakili wa Moi. Ndio alikuwa anaambia watu kwamba ni makosa kuongea. Sasa ameleta hiyo kasumba ya 1992, anaileta 2026. Kumbe hata huwezi kumfunza mbwa mzee, huwezi kumfunza hata ujuzi. Imagine mtu tu mzima, national leader, unaamka na kuambia watu kwamba mbona Uhuru anaongea? Na hiyo mdomo ako nayo in public, anaenda nayo nyumbani. Sasa tukimkataza kuongea, how do you enforce it? Na watu wasipoongea, watu yangu, hata hapa Trans Nzoia tusipoongea, kama Natembeya wamewafinya, msipoongea mfanye maandamano, mtapigana. Ama namna gani? Maana wakati mnawacha kuongea ndio mahali ya kuanza kupanga vita. Wacha watu waongee, wacha Uhuru aongee. Is a retired president, ako na haki ya kupromote chama chake, ako na haki kuwa na his own candidate. Watu wasikuwe na wasiwasi. Na mimi nataka wenzangu ambao tuko kwenye ulingo wa siasa ni kwamba hii viti ambayo tuna hold is not permanent and pensionable. Unawekwa kwa contract ya miaka 5, ikifika wakati huo wananchi wakisema uende, wenda tu polepole, wacha kupiga piga mateke na kupiga kelele. Just go, labda watakuangalia baadaye kupatia nafasi. Ama namna gani? Ili tukubaliane tu hivyo, tuache mambo ya kuzozana. Na tunakaa kama nchi ambayo iko very very primitive when we talk like that. Atumeambia mtu wewe umeretire kupata pension lazima unyamaze. Ni kitu gani hiyo unaogopa asiseme, unaogopa huko mnawekea masharti? Wacha Uhuru afanye nini? Afanye nini? Na 2032 Ruto pia akipigana na Natembeya afanye nini? Afanye nini? Mimi namhakikishia ya kwamba kuanzia 2027 December huko, maana atakuwa ameanza kujipanga mambo ya 2032, hatutamfukuza na polisi, ataongea. Hatuwezi kumkataza. Na yeye pia wacha watu wengine waongee, si ndio? Hii trans